Mind. Tuachane hiyo.
Ngoja nikwambie, unajua Goza anachokiongea Mjata ndo tunaendelea mfululizo ule kwamba sisi hapa Tanzania mashabiki hawathaminiwi kama ambavyo inatakiwa wapewe thamani kubwa, umeelewa?
Nini tena?
Kwa sababu unapoweka sintofahamu kama hiyo na bado una kitengo cha habari na kazi yake ni kuhabarisha, tena ikiwezekana hata kuua propaganda ambazo ziko kwa ajili ya kuleta sintofahamu kwenye klabu. Sasa kama hizi taarifa ni za kweli na si propaganda, ndio muda wenu wa kujitokeza na kukanusha, bwana Chikwende yupo, kama kaondoka mnasema, kwa sababu kuacha hivi watazishika watu wengine wa upande wa pili, watasema umeona wameshindwa kumlipa mshahara kaondoka. Umeona? Mwisho wa siku naleta sintofahamu kubwa mpaka mwanzo watu kuona wameshika mabango, ndio hii majitokeza matoa taarifa. Huu sio utamaduni mzuri. Mbona wakati wanapokuja watu wanaenda kuwapokea kwa bashasha, eh? Leo hii wanapoondoka basi mwape taarifa kama ambavyo mlivyokuwa mnataka kusajili. Ndio utamaduni wa mpira. Sasa mwisho wa siku unaona huyu anaongea kwa uchungu, ni kwa sababu anaona kuna vitu vinafanywa hakutarajia kuona vinafanywa kwa watu kama wale.
Yaani kuna maswali mengi Simba tunajiuliza ambayo mara nyingi.